الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, dada zangu, kaka zangu, tukusalimieni maamkizi ya Kiislamu nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake kipenzi chetu ambaye ni kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimuomba Allah jalla waala aweze kumuinua daraja na kumlipa malipo ambayo hakulipwa kiumbe chochote wala mtume kutoka kwa watu wake. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze akampa daraja iliyokuwa kuu zaidi, na tunaomba Mwenyezi Mungu nasi pia aweze kuambanisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake wote kwa ujumla, na kila mwenye atafuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Baada ya kumaliza na waqidul Islam, ndugu yangu Muislamu, leo hasa ni siku ambayo insha Allah tukumbushane kuifahamu imani fika na utekelezaji wake. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa kuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mukhlisin na ikhlas. Sio na ikhlas, maana yake ikhlas, maana yake kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee, kumkusudia Mwenyezi Mungu peke yake na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu peke yake bila kumkusudia mwingine, kutaraji malipo mengine. Hapo ndiyo maana ya mukhlisina, ya mukhlis lahu din. Na pia sasa hii kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja, umemkusudia yeye; mbili, taraji malipo kutoka kwake. Fanya hivyo ndiyo kunaitwa imani. Na kuitafsiri tena imani katika utekelezaji, unaweza kama mtu na kuamini, sema mtu fulani mimi ninamwamini, mimi ninamwamini. Ukisema kwamba unamwamini, umekusudia nini? Unakusudia kwamba mtu huyo ni mwaminifu, na uaminifu inawezekana kuwa anasema ukweli, na maana yake na uaminifu tena maana yake matendo yake ni ya kweli, na anapoahidi anatimiza. Ndio nakusudia ule mtu bwana, ule mimi ninamwamini, au ule mtu bwana ule ni mwaminifu. Sasa sifa hizi, je, unajiuliza kati yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, je, mimi ninamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Tumesikia imani, zinazungumza imani wanachuoni katika vitabu. Sasa tunakwenda kwanza leo na siku tukae kwanza tujiulize imani, yani kivitendo kati yetu, yani tunavyokifahamu kimafahamu ya kwetu sisi. Unasema bana, Mimi wallahi namwamini Mwenyezi Mungu. Ukitaka unaamini Mwenyezi Mungu, maana yake unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni msema ukweli, aliyokuambia ni ukweli. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kudanganya. Namba mbili, kwamba Mwenyezi Mungu anakuahidi anatimiza. Namba tatu, kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufanya nini? Kukudhulumu. Na pia tena ukizidisha ni kwamba mtu mwaminifu ukimpa amana yako ukifikisha, amana haipotei. Sasa je, unakuja namba moja, unajiuliza swala, je, mimi ninamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa unamwamini, jiulize, je, unamwamini vipi? Namba moja, unaamini kila neno alilolisema ni kweli? Sababu ikiwa unamwamini utaamini maneno yake, kama Mwenyezi Mungu anasema waman asdaq min Allahi qila, ni nani msema ukweli zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani mwenye kuleta ukweli kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ni nani aliyekuwa wa kweli kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ahadi zake ni kweli, maneno yake ni kweli, moto ni kweli, pepo ni kweli. Si kweli? Unamwamini kweli? Unaamini kweli maneno yake kwamba ni kweli? Tatu, alipotuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuonya, akatuonya, kisha akatuonya. Je, haya maonyo unaona ni kweli? Unaamini ni kweli? Ikiwa Mwenyezi Mungu alikwambia tenda vitendo vyema, mimi nitavikutungia vitendo vyema kisha nitakulipa, alikwambia. Sasa je, ulishakadimisha vitendo vyema kwake? Unavyovikadimisha, unavikadimisha uko na thika na unaamini kama ni kweli? Naomba huu nasikia tusikilizane vizuri haya maneno yanayozungumza, insha Allah nitarudi hemo tena, kwa sababu ni maneno ya muhimu sana. Wewe unaposema mimi namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acha kwanza na Kiarabu, tunakwenda katika Kiswahili chetu. Unasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Tunasema unapomwamini mtu unaweza kuwa unaamini huyu mtu ni msema ukweli, labda mengine. Umeona? Haya, unaamini msema ukweli, unamwamini kwa anatimiza, unamwahidi kama ukimpa neema yake inafika. Yaani katika hizo nafasi zote ni unamwamini. Sasa wewe unaposema kweli mimi namwamini Mwenyezi Mungu, swala linakuja, wewe unamwamini Mwenyezi Mungu hadi upeo gani au aina gani? Moja, unaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anakwambia kweli? Unaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ahadi aliyokupa ni ya kweli? Unaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba vingine vyote aliyokuambia vyote ni ukweli? Ikiwa unaviamini, na imani huwa haiendi mpaka na vitendo, lazima vitendo vije kwenye nini? Kwenye imani, kwa sababu imani bila vitendo haijawa imani ile. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kusema kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima kwanza utizame, je, nani mafundisho ni yafuata, maonyo yake ni ya kweli, ahadi zake ni za kweli, hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu ananiambia ni kweli. Sasa ndio inakuja vitendo. Sababu gani vitendo ni vya muhimu? Kwa sababu gani imani lazima iwe na vitendo? Imani lazima iwe na vitendo kwa ushahidi mwenye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, al-imanu bid'a wa sab'una shu'ba, a'laha shahadatu an la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-iman bid'a wa sab'una shu'ba, A'laha shahadatu an la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Hii hadithi nataka mimi na wewe tukumbushane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba imani ina 70 na ziada matawi ya imani, ina matawi 70 na ziada au sabinati, 70 na vitu, ina matawi mengi ambapo ni 70 na a'laha, imani iliyokuwa juu ya huo mti kubwa ya kwanza, tawi kubwa la kwanza ni wapi? Shahadatu an la ilaha illa Allah, kwa sababu huo ndio mlango wa kuingia katika imani. Wa adnaha, na iliyokuwa ya chini zaidi, tawi iliyokuwa dogo zaidi sana, imatatul adha ani tariq, kuondoa uchafu barabarani. Kuondoa uchafu barabarani ni nini? Ni vitendo. Alafu kusema shahada tu, kutoa ushahidi ni kutamka. Sasa ukisema shahada ni kitu ambacho umekiamini kwamba ni ukweli, maana yake imekuja nini? Imekuja imani, ikaja na kauli, ikaja na vitendo. Maana yake sasa imani, unaposema kwamba wewe unaamini, uko navyo, unaamini, sasa je, na unayazungumza? Akiwa unayazungumza kwa ulimi, je, unafanya vitendo? Mfano mdogo, nasema mimi bana, mimi wallahi namwabudu Mwenyezi Mungu, simshirikishi na chochote. Sasa na kwenye roho unakubali, alafu swala hauswali. Na Mwenyezi Mungu kila wakati wa watu wa swala anasema hayya ala sala, wanaitaga nida. Nida maana yake wito. Mungu ametoa nini? Wito. Sasa wewe wito ukwenda kuswali, ni mfano wanasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namwabudu peke yake, simshirikishi. Amekuita hayya ala salah, njoo kwenye sala. Akisema hayya ala falah, njoo kwenye nini? Kwenye kufaulu. Sasa wewe hauendi kule, vitendo unasema umeamini, unasema umeamini kimoyo, kama kwa moyo umeamini na kwenye ulimi unaamini, vitendo vimekosekana. Sasa je, ule wakati wa swala unafanya nini? Wakati wa swala unafanya nini? Umeitika vitu vingine, umeitika vitu vingine. Wakati huu unakuta pako tanakudhu, pako mgongano kati yako hivi vitu vitatu, katika kuamini na kutamka na vitendo, tumekuwa nini? Tanakudhu, tumekuwa nini? Mgongano. Akisha kuwa mgongano, maana yake hii haijawa imani kamili, shekhe wangu, hii haijawa imani kamili. Imani kamili ni pale ambapo yani moyo unavyoamini na ulimi unavyotamka na vitendo, hakuna mgongano, vinakubaliana. Hii ndiyo imani. Sasa unaposema mimi namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa wewe kwanza unapita kusema unamwamini maneno yake, unayaamini, na katika maneno yake kama vile Qur'ani pako na hii khabaru man qablina, ako habari za watu walikuwa kabla yetu, kwa hukumu ma bainana, ako ni kuhukumu kuhukumiana, yani hukumu kati yetu. Alafu tena pako habari zingine na mambo amasa ya kumu, vitu vitakavyokuwa katika siku ya moto wa jahannama, adhabu za kaburini na hivi. Sasa wewe je, hivi unauliza kweli wewe unaviamini? Mfano mdogo kwa watu waliokuwa Marekani na Kanada unaweza kutoa, au hata Burundi mfano unaweza kutumika. Wakitangaza wakasema kesho pataanguka mvua, itakuwa ndani yake kimbunga, itanyesha siku nzima, hakuna umeme utakuwa na maji yanaweza kuenea fasi yote. Sasa inabidi mjiandae. Watu jana umoja hata mimi nakaa hivyo hivyo, atasimama, kuna kwenda utanua maji, kuna watanua sijui karanga za kutafuta, sijui kwenye watatafuna watanua sijui vitu gani, watanua hivi vyakula vya mbio haongoje kupika. Unakuta maduka watu wanapigana.
Kwa sababu wameamini ile habari. Kwa sababu hapo wameamini nini? Wameamini ile habari kwamba ni ya kweli. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kwamba ukifa hukutenda vitendo vyema utaingia motoni. Sasa jifikirie wewe unajibu vipi ila nini? Hii risala hii onyo limekuja mara nyingi ndani ya Qur'ani, yaani imekuja mara nyingi kwenye hadithi, imesemwa mara nyingi na mitume wote na vitabu vingine vyote. Alafu sasa wewe jifikirie ndugu yangu Muislamu, hili onyo wewe ulishafanya nini nalo? Ulifanya nini nalo? Kuna kitu ulichofanya? Astaghfirullah, kutajia leo hakuna. Ndio unakuta kwamba kuamini inakuwa nini ni kudogo. Sasa ndio maana unaona katika hadithi nyingine kwamba mwanadamu huwa anapewa mitihani kutokana na imani yake. Huwa anapata mitihani kutokana nini? Na imani yake. Ukiwa na imani ngumu yaliyokuwa nzito, asina mitihani yako inakuja ni mizito. Unaona? Sasa kuna mwingine anafikiria kwamba kupata mitihani ndio kufanya nini? Unakuwa haujafaulu, haujawa Muislamu, bwana mimi sijui nilifanya sasa vitu. Pia ni miongoni katika mitihani inakuja, imani ambayo utakuwa nayo ndiyo na mitihani inakuja inakuwa mizito. Na ndio maana kuta mitume walipewa mitihani kuliko watu wengine. Mitume walipewa nini? Mitihani kuliko watu wengine. Ukichukua mitihani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilimfikia ni mingi sana. Mingine ilifikia kwa watu wenye anapenda kwa wakati mgumu, mingine ikafikia kwa watu ambao walikuwa wanajua ni jamaa wakawa adui, mingine yani aina nyingi, kimaradhi, kimaisha, kwenye dawa, kwenye nini, mitihani imekuja ni mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani. Sasa wewe mfano Mungu amekupa ni onyo, akwambia bana patakuwa moto, ulifanya nini? Mungu anakuambia ukifanya hivi bana, mimi ndio nitakulipa mara 10. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia mtu akifanya, kwa hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha hadithi hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba mja wangu akiwa na nia ya kutenda kitendo kizuri, namwandikia jema moja, akikitenda sasa namwandikia mema 10. Unaona? Sasa wewe hii umeshaitumia, na ukiitumia unaitumia vipi? Tazama kwenye hadithi iliyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kwamba man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Nizungumzie somo, lakini hii hadithi nataka tuisikie. Mwenye atafunga Ramadhani imanan, hali ya kuwa na imani. Kwa je, fikiria sababu msema hana imani? Kwa nini imekuja sasa hivi imana na hiyo termu ni mwaminifu? Na mtu mwenye kufunga sababu ni mwaminifu. Maana yake imani, maana yake anakuwa anaamini. Anamwacha kwa sababu kwamba amini kwa mdomo na muamini Mungu. Maana yake unafunga na unamwamini Mwenyezi Mungu. Hapa ameniambia nifunge, uko fika ni kama vile mtu anakuambia na njoo uchukue milioni nzima, unakuja kuichukua. Hii mashamshami ya kuja kuichukua ndio imani yatakikana wakati unafunga Ramadhani au wakati unafanya ibada, unakuwa na hii imani, unasema alhamdulillah rabbil alamin, imanan wa ihtisaban, na kuwa na kutarajia malipo. Kwa nini kutarajia malipo? Kwa nini imani na kwa nini kutarajia malipo? Kwa nini haikuwa imani tu bila malipo? Au kwa nini haikuwa malipo kwa sababu haikufanya ni mwaminifu? Kwa sababu hii ni imani ambayo inatofautisha waaminifu. Unaona, pako imani ya kutofautisha watu wa kawaida na makafiri, watu wa kawaida makafiri na Waislamu na waaminifu. Pako imani ya kutofautisha kati ya waaminifu, imanan wa ihtisaban. Sio kila mwenye kufunga na kuta iko nafunga ana imani ya ihtisab, hakuna. Umeona, sio kila yote yule. Sasa wewe ndio unajiuliza kweli, na utajua mimi nafunga hivi kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unatafuta nini? Kwanza anatafuta Mwenyezi Mungu aniepushe na moto na anipe pepo. So unajichunga kufanya nini? Kutoharibu somo, kwa sababu yani malipo unakwenda kuchukua imani wa ihtisaba.
Maana utafunga somo, ufunge ulimi wako wateta watu, ufunge ulimi wako watukana watu, ufunge macho yako kutazama vibaya, usitazame, ufunge ndani roho yako kuwachukia watu, usiwachukie watu. Yani unafunga. Hii ndio inakuwa sasa ile imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hutaki mtu akuharibie nini saumu yako. Hii saumu yako unaichunga, unachunga vitu vya kubutilati nini, vitu vya kuharibu saumu unaichunga. Kwa sababu gani? Hautaki mtu akuharibie ajira yako. Sasa wewe unamtaka Mwenyezi Mungu akulipe, kisha sasa unafanya zile amali njema. Maana hii imani hii ndio inakusudiwa, unakuwa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini kuna zamani utakuta unafanya ibada, unafanya kitu, unafanya unashika, unafanya bwana, sio bwana, si watu wa kheri bwana. Alhamdulillah, sisi watu wa kheri bwana. Hapo bado sio ile pekee. Ndio maana mara nyingi haujui kama imepokelewa, vitu vingi havikubaliwi kwa sababu nguvu ya kitendo kupokelewa au nguvu ya dua kupokelewa kutokana na imani yako. Wewe unamwamini Mwenyezi Mungu vipi? Ndio katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mimi unaona niko karibu na mja wangu. Mja wangu anavyonifikiria yeye, mja wangu anavyonifikiria yeye, unaona, basi anavyonifikiria yeye ndivyo nitakavyomfanyia. Yaani wewe ukifikiria kama Mwenyezi Mungu atakupa hivi, unafika uko na imani Mwenyezi Mungu atakupa. Lakini ukiingia kama vile tunavyozungumza, anajaribu kumuomba Bwana, anajaribu kufanya hivi Bwana, hiyo sio imani, sio kwa ya kumuomba Mwenyezi Mungu hiyo. Imani kumuomba Mwenyezi Mungu unakwenda uko fika, uko na fika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe unakuwa unafika kabisa, uko na imani mia mia, sio kujaribu wala hakuna dukuduku ndani yake, hakuna shaka. Hii ndiyo imani inatakikana kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisema kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu, basi ujue kama unakusudia umwamini Mwenyezi Mungu kwamba maneno yake anayosema ni haki na unafanyia kazi. Yale maonyo yamekupa unabakia mbali na basi unafanyia kazi. Umeona? Na ikifika mfano wale umepanga kutoa sadaka, basi unafanyia kazi. Nakupa mfano mdogo. Tajiri mwaminifu na wengine tajiri wote wanatoa, wote ni waaminifu, lakini mwenye kumwamini zaidi Mwenyezi Mungu atakuwa ni yupi? Unaona tajiri anakaa chini, maskini anakuja huko, anafika, salamu alaikum jamani, hapa jamani, wa alaikum salam, nimemkuta hapa, yeye yupo. Alafu anakaa kusema, nini ndugu yangu? Wallahi mimi jana tumelala njaa mimi na mke wangu na watoto, wallahi tulikuwa tunaomba kwa uweze kutusaidia wallahi. Bana wewe usi unatumika bana, usi unafanya kazi lakini bana, wallahi ndio hivyo tena ndugu yangu, lakini mambo yamekata. Bana wewe unafanya vipi kazi bana? Si mbona wazee tunafanya tunafaulu. Haya bana, unataka ngapi? Wallahi nilikuwa nataka unisaidie kama unaweza kunipa nani mfano kama 200 au 200. Haya niko na 100 bana, unaona 100 sawa tu. Haya basi inshallah nitachukua basi neno kufanya biashara, mimi Mungu akubariki. Huyu ni wa kwanza. Wa pili, nimesema wawili lakini natoka wa tatu. Wa pili anamjia maskini. Wallahi ndugu yangu, asalamu alaykum sheikh. Wa alaykum salam. Vipi? Salama. Kuna nini bwana, zungumza. Wallahi mimi jana nimelala kabisa, wallahi nimelala jana, watu nimelala jana, leo natalala njaa, kwa hiyo ninakuomba unisaidie. Ndugu yangu wewe vipi, nitakusaidia vipi bana? Sasa wenyewe hujui kama magumu siku hizi bwana. Wewe bwana ndivyo tena, inabidi nitumike sawa, siku hizi maisha magumu sana ndugu yangu. Ewa, nilikuwa nataka ngapi? Alikuwa anataka 200. Alikuwa anataka 200. Lakini ndugu yangu wallahi Mwenyezi Mungu akusaidie Sheikh. Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie, kwa sababu naona mimi hivi wallahi na mimi niko na hesabu nyingi sana. Umeona bwana, kweli kabisa wallahi ninakuomba Mwenyezi Mungu kabisa akurahisishie mambo yako. Niko nazo nimeshafanya vitu vingine hatari mwenyewe hapa niko vibaya bana. Huyo ni wa pili. Watatu, maskini kalala njaa, anapanga asubuhi kwamba ataenda kutajiri fulani kuomba. Tajiri huyo anakuja usiku ambapo hamuoni, mtu hamuoni, anaweka kwenye mlango. Yeye maskini anafungua mlango, anataka kumtafuta tajiri, anakuta kuna riziki hapo mbele ya mlango. Sasa je, watu watatu wote wako na imani? Wako na imani. Wa kwanza Amesikiliza, baada ya kusikiliza akasatoa nusu msaada. Wa pili kasikiliza, baada ya kusikiliza akatoa dua. Watatu amesikiliza, baada ya kusikiliza akafanya nini? Kwanza hakutaka hata kusikia wala hakutaka hata kujua mambo ya maskini, akamfuata nyumbani, alafu kwa siri, kisha akampa. Mwingine naye alimfuata maskini, alipomfuata maskini akabisha hodi. Alipobisha hodi akapiga, akamwambia jamani, nimekuta mtu fulani. Akasema yupo, ngoja tumkutie. Anakuja hapa bwana, samahani bwana, huu mzigo nimekuletea ni wako bwana. Sema huu mzigo wa nini? Ah, wallahi huu mzigo kabisa, wallahi huu ni wa kwako kabisa. Kwa sababu gani? Huu nimekuletea ni wewe. Hapa ilikuwa discussion. Sasa huyu ndiye anambembeleza. Sasa imani zimetofautiana vipi? Imani zimetofautiana kwa sababu ule wa kwanza amesikia huruma, anaamini kusaidia, lakini hakutoa. Lakini ana imani ya kuamini kwamba matatizo na kumwambia ndugu yake. Kwa pili, anaamini akasikiliza matatizo ndugu yake na kumuuliza maswala, kisha akampa nusu ya mahitaji yake. Huyu watatu yeye kajificha yeye na Mungu wake tu. Huyu mwingine kafanya ni siri yake yeye na ule maskini na Mungu. Sasa hapo ukipima imani, mtu mwenye iko na imani ya kumjua Mwenyezi Mungu sawa sawa ni nani? Wa kwanza na imani iliyokuwa kuu zaidi ni huyu kaja usiku, kajificha, akafanya siri katikati yeye na Mungu wake. Ile imani iliyokuwa juu. Na imani iliyokufuatia ni yule ambaye amekuja kumngojea maskini aje amwambie, hataki kusikia shida za maskini. Yeye ndiye anataka maskini asikilize shida zake, kwa sababu yeye ndiye ana shida na maskini akamletea, ndio kufuatia. Ama watatu wanavyoendelea hivi. Sasa hii ndio imani inatofautisha nini? Waaminifu. Sasa je, unatafuta sasa mimi, je, mwawa niko wapi? Mwawa niko wapi? Mwenyezi Mungu maamrisho yake mimi natekeleza vipi? Je, ninayafuatilia, nachukua serious, nachukua kama kweli Mwenyezi Mungu anazungumzia ni yenyewe? Sasa ukivyozungumza hilo kwamba imani, ukijikuta uko na hiyo imani, basi unaifuatisha na vitendo, basi hapo sasa wewe ujue kwamba wewe imani yako umefanya nini? Unaifanyia kazi. Panabakia kitu kimoja. Kitu kimoja ni kitu gani? Imani kusudi iwe sawasawa, isimame kidete nzuri, huwa unaipamba alkhawf warraja, unaipamba imani kuwa mkopa Allah na kumtegemea. Alkhawf warraja, yani unachukua imani unaipamba na kumkopa Mwenyezi Mungu na kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kusema vipi? Alkhawfu, unaposema unamwogopa, ndiyo kwa pale unaamini kwamba Mwenyezi Mungu anapozungumza, aliposema innama tuaduna laatin wama antum bimu'jizina, hakika yale mnaoahidiwa kuwa yatakuja, mnakuwa mwenyewe mnakataa yatakuja, wala nyinyi sio watu wa kushindana. Hapo unaogopa sana, unajua la ilaha illa Allah, nikisimama mbele ya Allah jamani ni hatari, kwa sababu ule jahannam ipo, ile jahannam Mwenyezi Mungu amesema wa idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira, wenye ule moto wa jahannam utakapoona watu wako kwa mbali, basi unapiga kelele, unandilima, unaweka wote hao wazalimu wako wapi hapo, wanasikia huu moto unavyodirima, unawaita, unawangojea, unakuja kuwalaki. Unajua hii sio utani. Ndio maana unapaswa kuwa na hofu, na unapaswa kuwa na hofu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Uwe na imani pia. Allah amesema Allahu Samad, Allahu Samad. Maana samad maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kukusudiwa, ni mwenye kutegemewa. Hategemei, anategemewa, hategemei. Sasa wewe lazima uwe na, ukiwa uko unafanya nani biashara, Na mwenye hategemei anategemewa, inabidi uchunge biashara zako zikiwa chafu achukui. Biashara zikiwa chafu achukuliwi kwa sababu yeye hategemei, hana faida kwa hiyo biashara yako. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hana faida kabisa katika ibada zako unazofanya. Ndio maana Mungu anasema man amila salihan falinafsihi, ukifanya vitendo vyema ni kwa nafsi yako. Shekhe, hiyo inatia oga, inatia oga. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia man amila salihan falinafsihi, mtu mwenye kufanya wema ni kwa ajili yake, kwa nafsi yake mwenyewe. Maana yake Mwenyezi Mungu hana kitu wala yeye hana kitu wala hajali, isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu amekuahidi kwamba mja wangu ukinisikia amri zangu basi mimi nitakupa. Aha, Mwenyezi Mungu anakuambia wakana wa'dan mas'ula, atakupa Mwenyezi Mungu. Wakana ala rabbika wa'dan mas'ula, na kwa Mwenyezi Mungu ahadi ni kufanya nini? Kutimiza. Mwenyezi Mungu atatimiza ahadi yake. Ila wewe sio kwamba uje ukafanya unajiona kwamba uko something, uko kitu fulani kwa kufanya ibada, sijui kwa kutoa zaka, kwa kutoa sadaka, unajiona wewe ni mtu wa kawaida. Shekhe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwambia man amila salihan falinafsihi, ukifanya wema ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Katika hadithi al-Qudsi hapo ndio inatia naoga. Hii hadithi Qudsi ni ndefu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala qalbi rajulin minkum la yazidu dhalika fi mulki shay'a. Anasema mja wangu, ikiwa mtu wa kwanza ambaye ni Adamu na watoto wake wote mpaka siku ya Kiyama, ule wa mwisho kabisa, wote na majini yote wote mkawa wacha Mungu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tuseme zaidi. Mwenyezi Mungu anasema la yazidu dhalika fi mulki shay'a, hatitazidisha katika ufalme wangu chochote. Au na ingine riwaya kwambia janaha ba'udha, yani uzito wa nini wa bawa la mbu. Unaona kuna uzito wa dawa la mbu, anakwambia hata uzito wa dawa la mbu hamna, hauzidi kuvitu kwa utawala Mwenyezi Mungu, kwa vitu Mwenyezi Mungu anavyo. La yazidu dhalika, kwenye utawala ufalme wa Mwenyezi Mungu haizidishi kitu. Ndio anakwambia man amila salihan falinafsihi, ndio maana kwanza kuokopa. Na kitu kingine kuokopesha, yasalu wala yusalu, yasalu wala yusalu, anaulizwa haulizwi, anauliza haulizwi. Alafu ya ingine tena ya kuja ukata maini, faalu lima yuridu, anafanya analolitaka. Na tena yahkumu ma yasha, anahukumu anavyotaka yeye. Alafu wewe ukajifanya kuwa una mwaminifu, hauna oga. Sheikh, imani yako inakuwa hamna. Lazima muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Imani yako ikiwa haukuipamba na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi imani inakuwa ni imani ambayo haitakikani. Sheikh, imani yako imepunguka, hamna kitu. Ndio maana unapaswa kujipamba kwanza imani yako kwanza, muokope Allah subhanahu wa ta'ala, muokope Allah aliyekuumba. Anakulisha, ategemee kitu kwako, na anakufasha kukaa ardhini, ategemee kitu kwako, na anakupa oksijeni kila siku, hataki amani kwako, na atakufisha hapotezi kitu, na atakufufua, hakuna kinachoshindikana, wala sio kwamba utamwongezea kitu. Alafu anakuhukumu, akikupa moto hakuna hasara kwake, na akikupa pepo vile hakuna hasara kwake. Ndio maana unapaswa kuona alkhawfu, alafu warati khawfu tena. Ukishaikopa hiyo kusimama, unaokopa sasa, zile vitendo zangu nimefanya vimepokelewa, naokopa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataniuliza jamani. Alafu akiniuliza, je, hivi vitendo nimefanya vikupokelewa? Laala hiki ndio kitapokelewa. Yani maana yake wewe ukimaliza kitendo chema, ukipata kingine ni opportunity, labda hiki ndio kinaichukua jamani, kwa sababu sijui. Ndio maana masahaba ridwanullahi alayhim hawakuwahi kushiba jema hata mara moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika imani yao pamo khaufu. Pamo nini? Khaufu, wanakuwa wanaoga. Umeona bana? Sasa unapofanya ibada Ibada unakuwa unaoga, usijui ibada yangu imepokelewa, huenda ikupokelewa, huenda nimefanya kosa fasi fulani, huenda sipatia fasi fulani, huenda kumekuja kitu mubtilati, huenda kuna sharti moja nimesahau, huenda lazima uwe nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hicho kitabu alichokisifu ambao makafisha kiyama tusema hadha alkitab mali hadha kitab ma hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ndio unapaswa kuogopa ya Rabb. Wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru. Maana Mwenyezi Mungu anaandika vitu vyote, kidogo kakubwa, kupumua, kusema, kulia, kuteta, kufanya, vyote vimeandikwa. Ya subhanallah, ni mabaya mangapi tumefanya tumesahau. Tunafanya jioni, tunafanya asubuhi, inafika saa 4 tumesahau. Sasa unafika siku hiyo yameandikwa yote shekhe. Ulivyomtukana baba yako, ulivyomtukana mama yako, ulivyomsema pembeni mama yako, ulivyomsema pembeni baba yako, sijui ulivyo nini, ulivyofanya nini wewe mwenyewe bila mtu kuona na Mungu wako, yote imeandikwa. Sasa wewe unafikiri kweli ni kitu cha kawaida? Hapana shekhe wangu. Ndiyo maana unapaswa kuanza kuwa na imani, umwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini, amini yale aliyokuonya kwayo kwamba hela ni hatari. Watu wengine tunakimbilia Mwenyezi Mungu, mimi namwamini Mwenyezi Mungu, Allah Ghafurur Rahim, na ana kuwa ni Ghafurur Rahim. Sasa mbona unasahau ingie tena shadidul iqab? Alikuahidi kwamba ni shadidul iqab. Sasa unafikiri ahadi yake itatekelezwa? Ndio unakuwa na hofu. Alafu tena umekuwa na hofu tena unapofanya wema unataka kutenda mwingine, alafu kuwa na hofu, hautaki kuharibu ibada zako. Yani ibada zako unazozifanya unatekeleza zile arkan ambapo ni vinguzo vyake na masharti yake na vinasuna zake, unazitekeleza vizuri, kwa sababu unaogopa usiharibu, na kwa sababu sio kuogopa tu, na unatarajia Mwenyezi Mungu atayatizama akuridhie, yani malipo. Ndio maana unapaswa kuwa hii al-khawf, alafu ar-raja, yani kuwa na kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapaswa ni kuwa kwa kutokatika, ni unategemea mpaka siku unakutana naye bado unamtegemea. Unaona maana kuna kutegemea mtu, unaona wallahi mimi namtegemea Mungu bwana, alafu kitu kikipata tayari ukishapata kwa tafuta tayari, kuna kutegemea kumeisha. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man ya'budu Allah ala haqqi, miongoni mwa watu kuna watu ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu kwa haki. Haki nini? Kwamba wakipata wanasahau, wakishikwa na wakipata na baya wanaomba na roho yote, wakishapata kama vile wakuomba tangia mwanzo, ka'an yad'una min qabl, kama hakuomba vile mwanzo, hakuomba, hakuwa kuomba ndio leo takisho ule mtu alipata vibaya jana huyu. Basi ndio unapaswa kushiwe hivyo, au unamtarajia Mwenyezi Mungu hata baada ya kuipata riziki, hata baada ya kujibiwa kile unachokitafuta, bado unamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kile unacho na kile ulichokuwa nacho, kile unachokijua na kile unachokijua, na kile chenye una uwezo nacho na chenye hauna uwezo nacho. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuwakilisha kwa kila kitu na unamtegemea kwa kila kitu na kwa kila aina. Hiyo ndio inakuwa arraja. Usije ukategemea vitendo vyako. Ukitegemea vitendo vyako umehiliki shekhe. Unaona kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ukitegemea vitendo vyako, alafu siku ya Kiyama sasa mimi nimeswali sana, nimefanya nini, anakuambia haya, na mimi nimekupa oxygen tu, nitakuomba oxygen moja. Oxygen hilo jua limechomoza, jua limetumika kwa ule miale yake na joto kuyayusha hii oxygen. Mungu akaweka bahari ikachekecha ile oxygen, miti inachukua hii carbon dioxide unatoa inaimeza inakupa oxygen. Alafu kunakuwa windi huu upepo wa kutembeza huu na hii oxygen kutia vizuri. Wewe shekhe utapata vipi? Utalipa vipi? Hiyo tu hauwezi kulipa. Na ndio maana unapaswa kumtarajia kwamba unaona bila Mwenyezi Mungu wewe si chochote wala si lolote na umekwisha. Ukiwa unatarajia hivyo, hivyo ndiyo maana ya kumtarajia Mwenyezi Mungu, na ndivyo hivyo imani yako inapaswa. Ndugu yangu Muislamu, namalizia kwambia Imani, narudi tena imani. Imani unaposema kwamba naamini, unaamini nini? Namwamini Mwenyezi Mungu, maana yake unamwamini kwamba maneno yake ni kweli, wake ni kweli, alichokizungumza ni kweli, na maonyo yake na tahadhari zake ni za kweli, pepo ni kweli na moto ni kweli. Ukishaamini na unavizungumza, unatumia ulimi, ya Rabbi nikinge na moto wako, ya Rabbi nipe pepo, ya Rabbi uniepushe na vita, ya Rabbi niokoe, ya Rabbi niongoze, ya Rabbi ni. Hii ndio maana ya kusema kwamba sasa unaamini kina nini? Kiulimi, kwa sababu umeshazungumza kwenye unaamini kwenye nini? Imani, unamwamini kwa moyo, unaamini kweli. Sasa unavizungumza, unaamini kama Mwenyezi Mungu nani ghadhabu zake ndio kweli, ya Rabbi nikinge na ghadhabu zake. Unaamini kama moto ni wa kweli, ya Rabbi nikinge na moto. Unaamini kama pepo ni kweli, ya Rabbi nakuomba pepo ya Rabbi. Alafu ukishajua hivyo ukaogopa, kisha uokope tena tena na uokope tena kukutana na Mola wako, kwa sababu kuhesabiwa na Mola wako sio jambo lepesi. Sasa hilo unaliogopa fika. Sasa inakuwa unachunga katika ibada. Ukifika kwenye ibada unahakikisha ibada inakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unapofanya hiyo ibada unajilinda pako na hizi nguzo za ibada unazitekeleza, unanisha sharti za ibada unazitekeleza, suna za ibada unazitekeleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaogopa kutoharibu baadaye ikawa wewe umeanguka katika hasara. Kisha kwa sababu unatarajia malipo kwake Allah Subhanahu wa ta'ala. Kisha sasa, ndugu yangu Muislamu, mtarajie Allah kwa hali yote, hali yenye unamudu, yenye unaweza, kila kitu kiko kwenye control, lazima umtegemee Allah Subhanahu wa ta'ala. Na hali ambayo wewe unaona kwamba hauimudu, unamtegemea ni Allah Subhanahu wa ta'ala, na unamtegemea mpaka siku unakufa, unamtegemea na unafufuka bado unamtegemea. Hapo ukipamba imani yako, ukishaipamba hivyo, kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu, kuamini ahadi ya Mwenyezi Mungu, kuamini maonyo ya Mwenyezi Mungu, baada ya kuamini kisha ukayatekeleza. Alafu unapotekeleza unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unavyotekeleza unayatekeleza kwamba unamuogopa, unaogopa usiharibu, kwa sababu unaweza kufanya nini? Kuanguka katika nini? Katika hasara. Na kisha unayatekeleza vizuri sana, kwa sababu unatarajia malipo kwake. Na unapotarajia basi unamtarajia katika hali zote. Mtarajie kwa Mwenyezi Mungu kwa vile unavyo na vile hauna, venye unavyoviweza na usivyoviweza, wakati wote, pahali pote, mpaka siku unafufuka, unamtarajia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inakuwa imani. Kwa kumalizia, nakupa kisa cha masahaba ridwanullahi alayhi. Wakati mmoja miongoni mwa vita walijiona wako wengi mpaka wakasema la, leo hatushindwi, tukishinda kwa kingine, sio kwa idadi, kwa idadi. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Anataja ndani ya Qur'an, aliwaacha mpaka ardhi wakaiona imekuwa finyu, wakapigwa. Walipokumbuka yakasema ya Rabb, Mwenyezi Mungu akawanusuru. Kumbuka katika vita vya Badr tena makafiri walikuwa zaidi ya ngapi? 1000. Na Waislamu ngapi? 313, wengine 17, kati ya hizo hesabu 310. Na pale ambapo wanaona kama imeweza, lakini wakasema nini? Wanamtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Unaona, Mwenyezi Mungu ukimwokopa hata pale penye wewe unaona umekwisha, bado unamuogopa na unamtegemea, basi Mwenyezi Mungu huwa anakunusuru. Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apambe malipo yetu na imani, na apambe imani yetu na ikhlas, na apambe nyoyo zetu na kumwogopa na kumtarajia. Allahumma amin. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, yetu ya Burundi, ya Allah, tunakabidhi ya Rabbal Alamin, hatuyawezi ila wewe una uwezo. Mwenyezi Mungu rudisha amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, Waislamu wanateseka, hawakuabudu vyema kwa moyo umetulia. Ya Allah, mwenye atataka atakuwa na nia njema kwa Waislamu, kwa Uislamu na Waislamu Burundi, ya Allah, mpe kheri, na atakayetaka shari kwa Waislamu na Uislamu Burundi, ya Rabb, shari imrudilie huyo huyo na ajikute iko katikati ya shari hiyo ya Allah, na umwangamize kabla hajafanya shari kwa Waislamu. Allah, nyoyo za watu za Warundi zimechafuka, walikuwa zimechafuka. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu na uwezo ziweze kuzitakasa na uweke utu katika nyoyo zako. Hakika wanawake, wazee, watoto wanateseka ya Rabbi, na wewe ndio mwenye huruma, hatuna mwingine wa kukimbilia isipokuwa ni wewe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, kuna majabari wamejifanya wana nguvu katika nguvu ulizowapa, na wewe ndio kwenye nguvu na uliwapa ukipenda utawatoa. Kwa Mwenyezi Mungu ndio unampa utawala unayemtaka, na unamnyang'anya utawala unayemtaka, na unamtukuza unayemtaka, na unamweka chini unayemtaka ya Rabbil alamin. Sisi ni wadhaifu, tunakuomba ya Rabbi, katika nchi yetu ya Burundi rudisha amani unavyotaka wewe, na iwe ni kheri kwa Waislamu, na iwe ni kheri duniani na akhera ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu, punguza mtihani kwa waja wako Waislamu Burundi, kwa sababu hata Waislamu wengi wanaweza kuacha njia kwa sababu mitihani imekuwa mizito ya Rabbal alamin. Ya Allah, ya Allah, Allahumma la tuhlik ummat Muhammad, Allahumma unsur ummat Muhammad, Allahumma tajawaz an ummat Muhammad, Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna ya Rabbal alamin, anta al-ghafurur rahim. Allahumma la tu'adhibna fa anta alayna qadir, Allahumma la tu'adhibna fa anta alayna qadir, Allahumma la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Allahumma waj'al khayra umrana awakhiraha, wa khayra a'malina khawatimaha, wa khayra ayyamina yawma nalqaka ya Rabbal alamin. Allahumma najjina min an-nar, Allahumma najjina min an-nar, Allahumma najjina min an-nar. Allahumma faghfir lana wa liabaina wa liazwajina wa auladina وجداتنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. إن شاء الله Sheikh Ngargari, kama kuna swali naweza kujibu. Barakallahu fikum.
Naam, barakallahu fik. Naam Sheikh, shukran.
Record video.
Ana laini zote nimeziwasha wazi kwa yeyote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa kuuliza swali lake na mada ambayo Sheikh aizungumzia.
Number one. Stop video. Stop recording.
Naam, ndugu zangu Waislamu, laini ziko wazi, kama una swali inshallah unakaribishwa kuuliza swali lako. Muda huyu Sheikh bado yuko kwenye line.
Yes, bebe. Aukosa toilette tena na leo.
Ooh.
Nafanyia mchezo kama.
Naam Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mtu ndugu yetu Muislamu ambaye ameandika swali lake message,
It's only the
Naam,
anasema imani ambayo imezungumza ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anauliza ni vitendo gani ambavyo mtu anaweza kuvifanya kufikia imani kama hiyo, kuwa na imani kama hiyo, kwa sababu kuna wakati fulani unakuta mtu anatenda kitendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakati mwingine anakuwa anakitenda lakini ni ile tu kwa sababu ameshazoea kufanya jambo.
yeah, that's it. Yeah, No. Leave your phone here.
Unaona, sasa anasema ni kitendo gani ambavyo kwamba anaweza akatumia ili afikie katika imani ya kila mara kumwamini Mwenyezi Mungu, vitendo vyake viwe ambatana na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sio wanafanya. Sio kazi yake.
barakallahu fik. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hiyo inakuja katika ngazi wanaitaga ihsan. Jibril alayhi salam wakati alikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza niambie Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Uislamu Kushahidilia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwa kwa Mtume Muhammad mtume wake, na kusimamisha swala tano na kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda kwa haji kwa yule mwenye ana uwezo. Akamwambia tena, niambie na imani ni nini? Akasema imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, na kuamini yani makadara ya Mwenyezi Mungu, yani kheri na shari. Akamwambia niambie ihsani. Akamwambia ihsani an ta'budu Allah, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Akamwambia ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wewe unamuona, ikiwa humuoni basi yeye anakuona. Hii hadithi hii jibu ni jibu ambalo linakuja kukuonyesha ni namna gani wewe ya kupanda katika martaba iliyokuwa juu. Ni kuwa pale kila wakati unafanya kufanya jambo jema au sadaka, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Yaani kama vile unamuona yuko hapo. Sasa unatoa sadaka kwa ajili yake, unamuona naye anakuona. Utaitoa vipi? Hiyo ni moja. Yaani ni silaha kubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Yaani ukifanya umwabudu Mwenyezi Mungu na kumwabudu, kumbuka tulizungumza ibada sio swala tu. Watu wanashakimbia kwenye swala, na kila kitu ibada, kwenye sadaka, kuwatii wazazi, kuwa mume mwema, kuwa mke mwema, kuwa baba mzuri, kuwa mtoto mzuri, kuwa jirani mwema, sijui kuwapa haki zao, sijui kusafiri. Hivi vyote ni ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavifanya ibada. So wakati unafanya kitendo hicho basi unakifanya kama vile unamuona Allah aliyekuamrisha kukifanya, unakifanya mbele yake. Hii ndio namba moja. Lazima kwanza ujue kwamba nafanya kitendo mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu namuona na yeye ananiona. Hiyo ni moja. Pili, na ni lazima kila siku ujione kwamba wewe katika ibada unafanya usijipe na ni credit, usijipe na ni hisabu ukajihesabia kwamba ukajiona kwamba wewe bana mimi nimetekeleza bwana bismillah masha Allah. Kwa sababu madhambi tunayoyajua wallahi wa billahi ni madogo kuliko madhambi yenye hatujui. Madhambi tunayoyajua tunayafanya hayo tunajua ni madogo kuliko yale yenye hatujui. Sasa wewe lazima ujue kila siku jitahidi kufanya nini? Kuokoa nafsi yako na kutokana na nini? Na moto. Ikiwa wewe utajua kwamba mimi madhambi yangu ni mengi, sasa ni ile kama fanya ni hatari, inabidi mimi nifanye nini?
Iko pale chini.
Nipigane kutokana na nini?
Kule chini hapo.
Na kujiokoa. Sasa ndio unatumia vipi?
Eh, angalia basi sasa. Lakini mimi najua ni ya iko hapo.
Unakumbuka mfano yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba kwamba mja anapasha kutenda yani kutenda mema 360 kwa siku ili kuokoa kiwiliwili chake ndani ya moto, kwa sababu wanadamu ana maunganio 360. Masahaba walisema ni he, tumeisha.
My dear, I have money to cook.
Nisikie sasa, masahaba wanasema oho, tumeisha, la haula, nani ataweza kufanya ya Rasulullah?
I want to cook. I'm not working. I don't have money.
Mtume akamwambia niwaambie kinachotosheleza hayo, au kasema ndio ya Rasulullah, akamwambia rakaa mbili wakati wa duha. Ni mfano, jitizame ile hali ya masahaba, tunazungumzia masahaba 360 wako na mtume, wanasoma kwa mtume, wanapokea kwa mtume, wanakwenda kufanya dawa, wanapigana jihadi, wanafundisha. Analalamika na kuambia 360 katoka wapi? Sasa nifikirie sasa sisi wakati huu ni hatari. Ndio maana ukishajijua kwanza, usijipe credit. Mtu ukiisha jipa credit kwa credibility, ukajiona kama wewe ndio mwenyewe, wewe nimefanya hivi alhamdulillah, leo mpaka wengine mpaka najiona takiko katika Firdaus nuzula. Hii hapana shekhe. Kila siku wewe ujue kwamba uko na nuksani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unaweza kujifikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatujakuabudu ukweli wa kukuabudu. Wa maadraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuwa akiabudu miguu inavimba. Inavimba. Sasa wewe uniambie mimi na watu hapana, hakuna. Sasa ndio maana sio kwamba ukishajiona kwamba wewe uko na nuksani na lazima ujitahidi kupigana, ila kitu kimoja unatarajia kwa Mwenyezi Mungu, unatarajia huruma yake. Unatarajia nini? Huruma yake. Sasa unafanya yale matendo kwa kutafuta nini? Huruma yake. Sasa unayafanya kuwa Mwenyezi Mungu anakuona bila kuhishi, bila kuiba, kwa sababu maana yake ndio maana yake unafanya bila kuiba.
Unajua Mwenyezi Mungu anakuona. Basi hiyo ndiyo njia pekee ya kwenda kupanda katika hiyo martabatul iman. Na kabla ya kuvifanya unauliza kwa nini nakifanya? Unapata jibu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na nakifanya vipi? Unakifanya alivyo Mtume alivyofanya. Ukifanya hivyo ukienda na hizo ni alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah Subhanahu wa Ta'ala atazidisha imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wale walioamini tunawazidisha nini? Imani. Kwa sababu ukitaka imani izidi, unavyomwamini Mwenyezi Mungu unamwamini, basi na Mwenyezi Mungu anakuzidishia imani. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, barakallahu fik. Na nashukuru Sheikh. Ana sijapata maswali mengine. Line ziko wazi kwa yote ambaye ana swali inshallah naweza kumuuliza Sheikh. Sheikh bado angali kwenye line. Naam, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Karorero anisikia lakini
Nakusikia vizuri Sheikh Atungi Mata Isa. Hapa tunakusikia Sheikh wangu.
ewa ni Abdulmana Isa hapa. Niko na Sheikh Abbas Kanada kutoka New Jersey.
Naam Sheikh.
Tunapenda kuwashukuru sana.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Tunamshukuru Sheikh Karorero kwa kheri zake, Allah ibarik fika ya akhi.
Mwenyezi Mungu wallahi.
Kuna sisi Waislamu tuna tabia nzito, kwa hiyo baadhi yetu, kwa hiyo umetukumbusha vizuri, anasema Mwenyezi Mungu fala tuzaku anfusakum. Kwa hiyo umefanya vizuri sana kutukumbusha katika hilo swala la kutojipa credit.
Naam.
Kwa hiyo swala langu mimi ni dogo tu Sheikh Karorero,
Naam Sheikh wangu.
kuhusu umesoma aya ya Mwenyezi Mungu ya wa minan nasi man ya'budullah ala harf, kama sikosea
Naam.
mpaka mwisho wa aya. Sasa ukiangalia aya za Mwenyezi Mungu na mitihani tunapewa, mfano kama vile pesa au riziki, Allah anasema tumepewa mitihani, ima anaweza kutunyang'anya riziki mfano duniani au akatuadhibu huko akhera. Sasa swala langu ni fupi tu, katika hiyo mitihani na wagusa Waislamu au na makafiri pia, kwa sababu kuna makafiri wanakufa na wako na mabilioni hawapati mitihani yoyote.
Naam.
Sasa hiyo suala katika hiyo mitihani, katika aya za Qur'ani nyingi zimezungumziwa, kwa mfano kama aya ya Sura Al-Fajr. Sasa nilikuwa nataka unisaidie Shekhe, kwa hiyo mitihani imekusudiwa kwa Waislamu tu au na kwa makafiri? Kwa sababu makafiri kuna wakati wanakufa na wako na hali nzuri za kimaisha mfano yani. Jazakumullahu khairan.
Sheikh Isa,
Naam.
unaweza hii ya mwisho hii swala lako unaweza kuniwekea wazi kidogo kuhusu Waislamu kafiri?
Kusudio la swala langu ni hiyo ya, kwa mfano mtu akipata, kwa mfano kuna watu ambao ni watu ambao makafiri hawajamwamini Mwenyezi Mungu au si Waislamu, na wana maisha mazuri na wanaishi duniani mpaka sisi wanakufa, na wako na riski nzuri mashallah, labda wana mamilioni wana mabilioni, kwa mfano upande wa riski yani.
Naam.
Na sisi tunaambiwa katika sisi Waislamu tumtegemee Mwenyezi Mungu mpaka kufa, na Allah amesema tumtegemee kwa hali zote, na Allah anaweza akatupunguzia riski ikiwa tutamwabudu vibaya, tukumtegemea au tukashinda mitihani, ikiwa hapa duniani na akhera tukapata adhabu.
Naam. Naam. Naam.
A'udhu billahi min dhalik.
Naam.
Kwa hiyo swala langu tu nazungumzia katika hiyo mitihani, kama gisi umezungumzia mfano kama hiyo aya wa minan nasi mayabudu la hiyo mitihani huwa inawakumba watu kabla hapa duniani, ni Waislamu tu au makafiri?
Naam.
Kwa sababu kuna wakafiri wengi wana maisha mazuri mpaka sisi wanapokufa wana maisha mamilioni mabilioni.
Naam.
Si kama umenielewa hapo?
Hapa nimekuelewa.
Naam.
Kwanza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu hako na aliumba dini Waislamu na makafiri, na wote wanatarajia riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa bila kubagua, kwa sababu ni riziki. Na ushahidi Ibrahim alayhi salam aliposema rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, na Mwenyezi Mungu akamwambia hivi waman kafara fa umati'uhu qalila thumma adtaruhu ila adhabin nar wa bi'sa al-masir. Yani tuone shahidi wa kwanza hii aya ambapo Ibrahim alipoomba dua anaombea Makka, anasema ya Rabbi, na hii mji na kuomba uwaruzuku watu wa huu mji wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, tushao tu sio mkuamini, na wale waliokufuru nitawapa. Umeona, umatiruhum, maana yake tamatta, maana yake wata kuwa na sijui kwa Kiswahili tamatta nyingine, so kuwafurahisha, lakini zaidi wataenjoy, labda naweza Kiswahili cha Kiingereza wataenjoy, nitawanjoisha kidogo, kisha ni watakuwa miongoni mwa watu wa motoni.
Naam. Naam.
Sasa maana yake vipi yani? Na unaweza kusema Waislamu unakuta wengi maisha yao unakuta bilionia, sijui kama tunaelewana. Unakuta Waislamu wengi maisha yao yani ni kupiga piku ya ugali, dagaa kuzitafuta nini ni ngumu, lakini unamkuta ni bana mtu au mchinyongo wa nani au kafiri maisha yake mazuri.
Ni kweli.
Sasa ni kwa nini? Sasa naanza kwanza na kafiri, naanza na kafiri. Kafiri anapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namba moja, kafiri hana kitu akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Oh, I'm here.
Maana yake akifanya mema analipwa hapa. Umeona basi, mema yake yote anayofanya Mwenyezi Mungu anamlipa hapa.
That's what I hear.
Anatoa sadaka, Mungu anamlipa hapa. Anafanya wema, Mungu anamlipa hapa. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo siku ya akhera ni mpaka afike akutana na Mola wake, hakuna kitu. Sasa kuna wakati anafikia kufa, bado kuna mema yake aliyoyafanya acha, Mwenyezi Mungu anamuondolea hii adhabu ya kifo hii na nini, inakuwa anamregezea, inakuwa nyepesi. Ndio maana mikafiri mwingine anambia mama Yohani sahani anakuja aiwa mwana nje Yohani usije kigezo kia mnyene wanyu ndio mama gari nakana kutakia na muda, kwa sababu anapunguziwa, kwa sababu kuna mema mengine ameyatenda, unaona, yanabakia. Sasa ile mebakia lazima amalizie siku yake ya mwisho hii, anamwondolea nini? Huu maumivu ya kifo, unaona. Sasa ndio hiyo ndio kafiri. Na kwa nini kafiri amepata maisha mazuri? Tunapata jibu hilo katika sura al-Baqara. Zuyina lilladhina kafaru al-hayatu ad-dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Mwenyezi Mungu anasema kama alipendezesha yani dunia kwa wakafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezee shere waaminifu. Kwa sababu gani wachezee shere waaminifu? Kwa nini Mwenyezi Mungu amewapa wachezee shere waaminifu? Kwa sababu waaminifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani anasema ya'lamuna kama ta'lamun, wanaumia kama mnavyoumia, watarjuna min Allahi ma la yarjun, lakini wewe mnatarajia kwa Mwenyezi Mungu kitu asicho kitarajia. Sasa kwa hiyo wao Mwenyezi Mungu huwapa na mali yao, wao ndio wanakuwa mtihani kwa uaminifu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin, tutakujaribuni kutokana nini? Na oga. Sasa maana watakutia oga makafiri, oga kutoka kwa makafiri, na oga kutoka kwa umaskini, na oga kutoka kwa nini? Kwa vitu vinatokea mitihani mingi, uoga utatoka hemo. Sasa oga wako vipi utakutoka katika imani? Oga wako utakuteteresha. Umeona bana? Ina Mwenyezi Mungu anasema bishai'in, kwa sababu gani anasema wala nabluwanakum bishai'in? Kwa sababu bishai'in kitu, kwa sababu yeye ni huruma yake, hawezi kukupa mtihani fuli. Akikupa mtihani utafeli shekhe. Ndio maana anatoa mtihani kidogo, alafu anakupa kidogo kujikaza, alafu anabakia na hana uso, unaona semaje, anakupa kitu kidogo ndio katika mali nini vyote hivyo. Na katika sura Imran hiyo hiyo tena alisema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, tutakujaribuni kutokana na mali zenu na nafsi zenu. Wala tasma'unna, na kisha mtasikia, min alladhina utul kitaba, kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, maana yake Wakristo na wakafiri. Walladhina ashraku, na makafiri wote wakina Buddha wa Bindu wa Hindu wa Hunda wote watakuwa pamoja. Adhan kathira, maudhi yaliyokuwa makubwa. Na yote akasema nini? Subira. Kwa sababu gani katoa subira?
Kwa sababu katika surati Zumar anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ambako watu watakuwa na subira, basi Mwenyezi Mungu atawapa siku ya Kiyama malipo yasiokuwa ya kuwa unlimited. Umeona Sheikh, katika kitendo vimekuja vitapewa malipo ya unlimited ni subira. Katika mitihani ambayo ya umaskini, mitihani ya kufurushwa na makafiri, mitihani ya kutukanwa na makafiri, ukisubiri unaona ndio anakupa ajira isiyokuwa na nini na mwisho, isiyokuwa na kikomo. Sijui kama umenielewa. Sasa huyu ni kafiri, lazima apate ile awe mtihani, na akipata mtihani tunaohitajia ni kafiri, ikiwa na pesa inatupa mitihani na sisi tunakuwa na subira, tunapata ile ajira. Hii ni moja hapo nimemaliza kwa makafiri. Waislamu nao kwa nini? Waislamu Mwenyezi Mungu pako waja aliwatizama wakipata mali watakuwa migubere mibaya sana, kama vile wanasema kwa Kiarabu alfulus tughayyiru nufus, pesa zinageuza nyoyo. Sheikh, mtu alikuwa anakuja na kuambia Sheikh wangu vipi, kaka yangu, ndugu yangu, akishapata pesa anakwambia wewe unachukua sawa, wewe rofa, wewe toka hapo, mbona hicho, kwa sababu amepata pesa. Umeona? Ndio Mungu anatizama waja wake na hawa, huyu akipata pesa atakuwa hivyo, basi anamweka nini? Anamfanya maskini. Umeona? Kwa sababu maskini huyu unamfanya kuwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine wakiwa masikini basi wanao wanavitoka havina vitoka hemo, basi Mwenyezi Mungu anawafanya nini? Kuwa matajiri. Na kuna wengine wakiwa matajiri ni fitna, na wakiwa maskini ni fitna zaidi, wanabakia hapa katikati, basi Mwenyezi Mungu anawapa nini? Kwa sababu unakuja haki na njaa. Mwenyezi Mungu kwanza ujue katika riziki ya wanadamu kwa Uislamu imegawa kwa huruma. Mwenyezi Mungu amegawa kwa nini? Kwa huruma. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anajua, sisi hatujui. Aligawa kwa huruma. Ukiona uko maskini, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, ya Allah nakushukuru kwa sababu naona hii huenda ilikuwa ni shari, ndio maana kulipa utajiri. Mwenyezi Mungu amekuepusha usiwe na kiburi ukaingia motoni. Ukiwa huko tajiri, ujue huenda Mwenyezi Mungu leo ukiwa maskini wewe utakuwa nini? Utaweza kupotoka ingia watu ukaingia motoni. Basi mshukuru kwa kutumia mali sadaka na kuna nini. Ukiwa wakati kwa wakati unamshukuru Mwenyezi. Hii namba moja kwanza tu tujue katika riziki. Muislamu riziki umepewa, inabidi umshukuru na uwe na furaha sana kwa Mwenyezi Mungu kakuchagulia wewe riziki utakuwa nayo, kiwango utakuwa nacho, kwa sababu ya huruma zake usiishie motoni. Hicho kitu cha kwanza upashe kujua. Ama kafiri, Mwenyezi Mungu anampa, anaomba 100 anampa 200, kwa sababu ile dhambi kufra, watazidisha ukafiri wao. Umeona? Sasa kwa sababu gani Waislamu maisha inakuwa tena hivi? Ile ndio ile mitihani tumezungumza. Sasa mwisho Waislamu utawakuta Waislamu wote na wasana hasana salihina, utawakuta mwisho wa kifo wanaugua, wanakuwa na maumivu makali na nini, na andu Waislamu karibia kwa jumla wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwambia mwaminifu huwa anakufa na jasho linamtoka wengi kibapo wapi? Cha uso. Maana yake nini? Maana yake ile nani yule unani uchungu wa moyo kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah anataka ukutane na wewe ukiwa uko msafi. Kuna madhambi mengine yamebakia haya, ukikutana nayo utahesabiwa sasa Mwenyezi Mungu ule uchungu umezidi, basi inakuwa wewe umefanya nini? Umesameheka. Kwa ushahidi mwingine Mwenyezi Mungu, unakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati tunakumbuka katika wakati wake wa kufa alikuwa na joto mpaka anaka kitambaa kinapata moto, kinamaliwa na kinapata moto. Ibn Mas'ud akamwambia kwamba moto mwingi sana ya Rasulullah. Akamwambia naam, mimi nimepewa nani moto au uchungu au hii homa mara mbili. Ibn Mas'ud akafahamu kusema kwa sababu upate ujira mara mbili. Akamwambia naam. Ndio Mtume Muhammad akamwambia hakuna Muislamu atakuwa amekosa au anaumia au mwiba kumchoma au kupungukiwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu atatumia haya maumivu na hii hali iliyokuwa ngumu kumsamehe madhambi yake. Alafu anasema na madhambi yanaanguka kwa huyu mtu kama vile matawi yanaanguka kwenye mti. Unaona kwa wakati wanaitaga kwenye pole vile ukipita facho na matawi yanaanguka anguka. Unaona kwamba na madhambi katika huyu mtu amepata uwe kuumwa au kumchoma au yoyote ule aina yote ile ya maudhi imempata akasubiri, basi madhambi yanaanguka kama vile matawi yanaanguka kutoka kwenye mti. Sasa jifikirie ndugu yangu Muislamu, ingelikuwa kweli unaona vile madhambi yanaanguka, Mungu akaficha, watu wangetamani wasikuone. Umeona? Sasa ndio maana yaani katika Muislamu na kafiri kwamba pako haya nini, pako hii tofauti iliyokuwa kubwa, kwa sababu sisi hapa ni nafasi ya kupita tu, hapa ni nafasi ya kupita, na kitu cha na vitu vyote vimetayarishwa ni wapi? Ni akhera. Lakini kwa wale wenye kujua. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na tuweze kutuwezesha kupata malipo yalikuwa mema kwa huruma yake siku ya Kiyama. Allahumma amin. Sheikh wangu, sijui kama nimejibu swali.
Umefanya vizuri Sheikh, umeweka wazi vizuri kabisa. Jazakumullahu khairan.
Wa jazakumullahu khairan Sheikh wangu. Nafikiri maswali yameisha sasa.
Naam.
Ya Allah. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletwe tuwe miongoni mwa wale wanasikia maneno wanafuata ile kwa mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua zaidi tunavyojijua. Allah, tunakuomba ya Rabb, yote unamuona kama mwisho wake ni mbaya katika tumejumuika hapa, ya Rabbi, uko ala kwa kila kitu kwa muweza, tufanye mwisho wetu huwe mzuri ya Rabbi, tuepushe na moto Allah, tuepushe na adhabu yako na ghadhabu yako. Tunajikinga na kwa huruma yako ya Allah, uweze kutuhesabia hesabu iliyokuwa nyepesi, utupe vitabu vyetu na mkono wa kulia, utujalie wale ambao watapiga ukelele kwa kufurahi wakisema someni kitabu changu, kwa sababu nikujua kama nitakutana na Mola wangu. Mwenyezi tunakuomba na tupe kujiandaa kwa kutenda mema. Mwenyezi tupokelee, na tupokelee maombi yetu, tupokelee ibada zetu, tupokelee na vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu tunajikinga kwako kutokana na nafsi zetu zisizoshiba, tunajikinga kwako kutokana na nafsi zisizokuokopa, na tunajikinga kwako kutokana na ndimi zetu za kusema uongo, na tunajikinga kwako kutokana na vitendo vyetu ambavyo ni vibaya. Kwa Mwenyezi Mungu tustiri ya Rabbi, tustiri ya Rabbi, tustiri, uwe nasi hadi siku tutakapokutana na wewe. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tugomba tugende mu nzu. Rero bazanire amata ba Diana barikangu. Mariyamu, mama, rero bazanire amata ba Diana barabyuka. Amata.
Angel, you're gonna flash at me. Angel, you're gonna flash at me.
Ugatera iki? Ugatera iki wabura?